Mimi na magazeti ya Uhuru, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Nami mkononi na gazeti la Mwananchi, Habari Leo pamoja na Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na Tanzania Daima, sauti ya watu. Karibu katika mapitio ya magazeti. Wanasema ladies first.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mbunge apandishwa kizimbani, yeye na wenzake watuhumiwa kwa rushwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Lakini pia Lugola azipa siku 30 kampuni za ulinzi zinazoajiri vikongwe. Habari ni katika ukurasa wa 2 ambapo anasema waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ametoa siku 30 kwa kampuni binafsi za ulinzi kuhakikisha zinarekebisha mfumo wa kuajiri. Na anasema kwamba baadhi ya kampuni zimeajiri wazee kwa ajili ya kulinda hasa wasiojiweza ambao muda wote hulala na kusababisha kutokea kwa uhalifu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Ujue wasifu wa kocha Emmanuel Amunike, habari ni katika ukurasa wa 30. Sungura ateuliwa msimamizi mkuu vyombo vya habari vya CCM, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo tunamwona ni Rais Dr. John Magufuli akimkaribisha balozi wa China nchini Wang Ke Ikulu Dar es Salaam siku ya jana. Na mvua ya mawe yaleta kizaazaa Mwanza, sitaki NSSF isifikie malengo, asema Erio. Na tetemeko la ua 90, habari ni katika ukurasa wa 9. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, Amunike ajinasibu kuibeba Taifa Stars, Mo amwaga milioni 250 Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema chezeni, jifunzeni na mbinu za kiintelijensia, asema Majaliwa. Habari ni katika ukurasa wa 31 wa gazeti la Uhuru.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumanne ya Agosti 7, 2018. Habari kubwa katika gazeti hili, Kigwangalla alivyopiga kilomita 7,000 kwa siku 24. Alikuwa katika ziara ya kikazi ambako alitoa maagizo mbalimbali. Ramani hiyo ikionyesha namna Waziri Hamisi Kigwangalla ambaye alipata ajali katika mkoa wa Manyara, ikionyesha namna ambavyo alivyopiga hatua kilomita 700, kilomita 7,000 kwa siku 28. Uhamiaji atoa ufafanuzi kuhusu mikataba kwa raia wanaoishi nje. Mkurugenzi Twaweza afunguka. Wakulima wahaha na miogo kichwani. Haya, mambo hayo. Mambo saba yampa Amunike ulaji Taifa Star. Mbunge wa CCM mahakamani kwa tuhuma za rushwa. Rais Maduro wa Venezuela azishtumu Colombian Marekani jaribio la kumuua. Shambulio la bomu da Nairobi lilivyomuibua Osama bin Laden. Hizo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho, mambo saba yampa ulaji Amunike. Ukisoma gazeti hili utafahamu mambo hayo saba ambayo yamempa ulaji kocha huyu mpya wa Taifa Star. Jezi mpya kuipa Simba mamilioni. Uchaguzi mkuu kuogelea wanukia. Haya, Baraza la Michezo la Taifa limetangaza tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama cha kuogelea Tanzania. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mchezo. Na malizia hivyo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni RC mpya ajiapiza kumng'oa Sugu. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Na mbunge wa CCM kortini kwa tuhuma za rushwa, habari ni katika ukurasa wa 2 pia. Kairuki acharukia maofisa madini, habari ni katika ukurasa wa 3. JPM apokea ujumbe toka kwa rais wa China. Mbunge apewa kibano kortini, habari ni katika ukurasa wa 3.
Lugola aonya kampuni ulinzi kuajiri vikongwe, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini katika habari picha hapo tunaona ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kushoto akikabidhiwa nyaraka na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Amos Makalla aliyehamishiwa Katavi wakati wa hafla ya kukabidhiana ofisi jijini Mbeya siku ya jana. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba yanuka tena, mamilioni yaelekezwa kujenga uwanja Bunju baada ya mdhamini. Amunike aahidi kuipaisha Stars. Courtois, kama unataka kuondoka sema, asema Sarri. Habari ni katika ukurasa wa 30. Katika habari picha hapo ni wahi kipa wa Chelsea Willy Caballero akiwa ameuwahi mpira wakati winga wa Manchester City Leroy Sane mwenye umri wa miaka 19 akitaka kufunga baada ya kumzidi ujanja Antonio Rudiger katika mechi ya kuwania ngao ya jamii iliyopigwa katika uwanja wa Wembley juzi, na City ilishinda bao 2-0. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani, mtazamaji wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikamate gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Gazeti hili lina cover habari za Afrika Mashariki kwa siku ya leo. Habari kubwa katika gazeti hili, Uganda Tanzania vinara soko la ajira, Kagame Mkapa wataka Afrika ijitegemee, Waziri Kigwangalla kutopelekwa nje kwa matibabu. Miradi ya China kwa Tanzania ya paa yafikia trilioni 15. Mkataba wa amani watiwa saini Sudani Kusini. Amunike kocha mpya Taifa Stars. Hiyo ni habari ya michezo, na nigeukie kwenye ukurasa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki, ukurasa wa michezo. Amunike kocha mpya Stars, kipigo cha mpa pressure Mourinho. Kenya mabingwa riadha Afrika. Simba Day mambo ni moto moto. Mchezaji Rwanda asajiliwa Haitani ya Kuwait. Haya, na habari picha katika gazeti hili, meneja ya mauzo na masoko wa kampuni ya magazeti ya serikali Januaris Maganga akizungumza na waandishi wa habari jana kuhusu kampuni hiyo kutoa toleo maalum la Simba Day kupitia gazeti la michezo la Sport Leo katika tamasha hilo linalotarajiwa kufanyika kesho. Kulia ni kaimu rais wa Simba Salim Abdallah Try Again na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Haji Manara. Haya, hilo ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba haizuiliki haipigiki, Kagere Okwi Boko wapewa kazi nzito, Mbelgiji ni kicheko. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Makambo fresh Yanga, Tambwe afanya maajabu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mourinho hakuna kulala Man United, na kocha mpya Stars aonekana. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa mwisho umeandika pressure United yapambana na rekodi ya Van Dijk. Habari inapatikana katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo kuna nukuu ambayo inasema Jose Mourinho ameonya kuwa msimu mpya utakuwa ni mgumu kwa Man United katika EPL, hiyo ni English Premier League na Ulaya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Willian atangazia wanaomfukuzia wala wasijisumbue. Habari inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwanaspoti.
Haya, nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili, wabunge madiwani waliohamia CCM wazifilisi benki, mikopo yao hailipiki. Katibu wa bunge asema wapambane na hali zao. Sugu amshukia Waitara, mbunge CCM anaswa kwa rushwa, ni mbunge wa tano wa serikali ya awamu ya tano. Mawakili wa kuhamisha kesi ya vigogo Chadema, mbunge Kubenea adai CCM ni dhaifu. Amunike aja na uchawi wa Nigeria. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ukurasa huu ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Neema zaidi Simba, mdhamini mwingine amwaga milioni 250 kupelekwa Bunju. Uzi mpya wawekwa hadharani. Kesho hapatoshi taifa, uwanja wa taifa huo. Haya, hilo Amunike aja na uchawi wa Nigeria, Taifa Star, kocha mpya huyo wa Taifa Star.
Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na sasa basi nimalizie na gazeti la Bingwa. Unalikosaje? Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Yanga watumia saa 2 kusaka pumzi. Zahere awakomalia Kamusoko Ngasa. Feitoto Jafar tema mate chini. Haya mambo hayo ya gazeti la Bingwa. Simba yawawekea ulinzi mkali, yapiga tizi Jimkana baada ya kutua, askari wazuia watu kuchungulia. Kocha mpya Taifa Star ana historia ya Ronaldo Barcelona. Nimalizie na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mipango Mino Raiola mbioni kurudisha combination ya Pogba Vido. Haya, nimalizie na nihitimishe hivyo na gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Bingwa, nilikuwa na gazeti la Mwananchi, Habari Leo Afrika Mashariki na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nilikuwa na gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Kwa nukta hii tuseme kwamba ndio mwisho wa kudodosa dodosa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia leo studio.